Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Mungu ametuweka kwa ajili yake, tuko salama, tunalindwa na nguvu zake, neema yake ingalipo kwangu, ingalipo kwako. Alafu hamu hii ya kuwa watumishi wa Mungu na hamu ya kutaka kusikia kutoka kwa Mungu ametujalia mimi na wewe. Kwa hiyo hata ninapofikia wakati huu nataka nimshukuru Mungu. Tuanze somo letu la leo. Baba Mungu, pokea sifa na shukrani kwa ajili yetu wote, mimi na wasikilizaji na watazamaji, ambao kwa kweli tumepata na neema ya kuwa hai, na kwamba Mungu unataka useme na sisi neno la habari njema katika kipindi hiki. Mungu ukatusaidie, neno lako likawe na uzima wako hata kwa kila atakayesikia, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Somo letu la leo ambalo nimepokea moyoni mwangu linasema hivi: tabia ambazo zinaonyesha kuwa mtu ambaye ameokoka amemjua Mungu ngaa kwa sehemu tu. Tabia ambazo zinaonyesha kuwa mtu ambaye ameokoka amemjua Mungu ngaa kwa sehemu tu. Nimesema ngaa kwa sehemu tu kwa sababu neno la Mungu lina mahali linasema kwa sasa tunaona kwa sehemu, tunajua kwa sehemu, lakini siku ile tunayoiendea, tutakapokwenda kwa Mungu wetu, tutaona mambo yote wazi wazi. Kwa hiyo sio ajabu sana kumkuta mtu ameokoka na kuna kitu hakijui kuhusu Mungu, kwa sababu tunatembea kama madarasa. Tunakuwa kama mtoto anavyokuwa mtoto mdogo. Anapita kipindi ambacho kanalala chali tu, lakini hakaumwi. Ukikachekesha kanacheka pale pale kwenye kitanda kakiwa kamelala chali au umepakata, kanacheka tu. Alafu kinasogea kipindi ambapo kanaanza kuimba kenyewe, kanajisemesha maneno yasiyoeleweka na nyimbo au manyimbo yao, kanasema kama, afu kanachanganya miguu, kanaonyesha na mikono, kana kwamba kanaleta raha. Unaona na afya yake kanaongezeka, na afya ya mwili inaongezeka, na bidii ya kukutazama, kumtambua baba yake na mama yake. Alafu baada ya muda ameshafahamu baba na mama kabisa, hata kama hakajakuwa, lakini ukimpa mtu mwingine akashike, kanaanza kulia, kameshajua huyu ni mwingine. Yani kanapanda katika ufahamu, kanakwenda. Yani lengo ni kwamba labda katakuwa na akili sawa na baba yake ama katakuwa sawa na akili ya mama yake. Yani kanavopanda watu wanakaangalia sana, wanasema kaangalie mwanamume mumlee kama mwanamume na mwanamke mumlee. Yani kanavopanda ukakosea tu kakavalisha kanga iliyochakaa ya mama yake kakiume, unakosea. Afadhali kaptula iliyotoboka, lakini kukaamua ukavalisha kanga kama kadada, unakakosea hakatajua, kwa sababu kanakuwa kwenye kipindi cha kukua na kujua, kukua mpaka kanasema sisi wanaume hatutaki kufanya hii. Kanasema kabisa yale maneno kanasema sisi wanaume hatufanyi hivi, ni aina ya malezi kalikolelewa kiume kiume. Na sisi pia katika tabia za huko tulikolelewa, tulikuwa tunaambiwa kabisa mwanamume usikae jikoni. Kale kadada kanaenda huko jikoni, kanaume hakaruhusiwi kwenda jikoni. Yani akajajua mambo mengi, lakini kanafundishwa kuishi kiume.
Alafu kale kadada nako kanafundishwa kuishi kike. Kanafundishwa jamani, mambo yote ni malezi. Siku ya kwanza mtu anapozaliwa hana ufahamu mrefu wala hakimbii. Mtoto ambaye hajafikia ufahamu fulani haoni aibu kutoka nje, hana kaptula wala hana gauni. Kuna level ya kupanda katika ufahamu wa kujua. Kwa level yake anajua, ila amejua kwa sehemu. Kwa hiyo anavumilika kwa sehemu, na wala hakuna anayekahukumu. Kanaweza kakafanya kituko ambacho watu wazima hawafanyi. Na ndio maana wazazi wanakuwa na uvumilivu mkubwa, tumaini lao kwamba kwa sasa anafaa kufanya hayo, lakini baadaye sio hivyo. Biblia huku juu inatuambia hivi, nyakati za ujinga Mungu anajifanya kama vile haoni. Yaani ujinga jinga fulani, upotofu fulani unakuwepo katika mtu kipindi fulani. Unajua, unamuona amekamilika kama vile unamuona mtoto mdogo ana macho na masikio na nywele na kila kitu na kichwa na miguu na vidole vitano na nini, lakini kuna vitu vinapungua vinavyovumilika kwa mlezi. Kwa mlezi ambaye nazungumzia mtu wa kawaida na mtoto, na alafu baadaye kutakuwa na malezi yanayokubalika kwa mchungaji wa kiroho anapolea mtu wa kiroho. Kuna vitu vinavyoonyesha mtu huyu anamjua Mungu, lakini inaonekana ni kwa sehemu, bado ni yuko chini kidogo. Labda tunavyoendelea kupanda, labda atayajua mengine na haya mengine atafunuliwa na Mungu. Tunangoja, kuna kungoja kurefu ndugu zangu. Kumpata mtu ameshakuwa akakwambia mimi nimeshakuwa vya kutosha kiroho, anasema uongo. Maandiko anasema anayesema ananijua ndiye hanijui kabisa, kwa sababu amejua nini kuhusu Mungu? Hajui. Kuna maswali ambayo watu wanajiuliza huku nyuma, huku wanapenda kusoma Biblia afu anauliza maswali. Unajua tu huyu naye anataka kupotea tu. Unajua anauliza swali ambalo anasema kwa nini Mungu alimruhusu shetani kufanyaje? Kwa nini alimweka shetani Eden? Naambia hiyo kesi unataka ifanyie mahakama kuu au mahakama ya wilaya? Hilo swali lako si kesi eh. Unataka iende wapi, mahakama kuu au mahakama ya wilaya? Kosa hili la Mungu unalolisema lilifanya, unataka lihukumiwe wapi? Yaani anavyouliza tunasema huyu mwenzangu huyu ameenda. Biblia inasemaje? Biblia inasema mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu, na yale ambayo hayakufunuliwa ni ya Mungu, ni ya Mungu. Mwanangu, ndugu yangu mpendwa. Kwa hiyo tunapokaa kwenye vipindi kama hivi vya neno la Mungu, yani ni hivi, nilicho nacho ndicho nikupacho. Unajua mimi hata hii TV namshukuru Mungu, hii TV ya Sibuka hii. Nilikuwa mimi sikujua kwamba naweza huku naongea hapa kanisani, kuna wengine wanachukua simu, wanainua, wanashikizi. Mume wake hakuja ibada, amemrekodia, sijui akifika anamwekea kwenye meza huko, labda asikize mchungaji. Sijui mwingine amemtumia mwenzake aliyeko Mwanza, amemtumia ujumbe wa kanisa la Jesus Village. Sasa haijulikani ujumbe huu ni wa kanisa lililoko wapi. Maana mimi ninachojua imeandikwa kwa kanisa lililoko Efeso andika, kwa kanisa lililoko Thiatira andika. Lakini ukiyasoma mambo yao hayako sawa. Kwa hiyo kama mtu ametumwa Efeso atakuwa na ujumbe wa Efeso, na mtu kama ametumwa Thiatira atakuwa na ujumbe wa Thiatira. Sasa hivi haijulikani nani ana ujumbe wa wapi. Ni kuswaga, kila mmoja anataka asikike kwenye vyombo vya habari, kila mmoja anataka aonekane naye amependeza kwenye vyombo vya habari. Matamaa ambayo sikuwa nayo, mimi sikuwahi kutamani vitu vya namna hii. Baadaye naambiwa kwamba kuna TV yetu na mimi na wewe kuzungumza pale, mimi naambiwa zungumza.
Unazungumza na nani? Wakasema we zungumza. Wakati unazungumza watu watakuwa huko wanapelekewa, watakwenda, wengine wanasema itaingizwa kwenye YouTube, alafu itafanyaje? Vitu vimekuwa vingi, vinasa sauti, vinasa sura, vifanya hivi. Maarifa yataongezeka. Yakiongezeka na sisi wengine tunaanza kukuta tumeshakuwa sehemu. Sasa unajua kwamba kumbe kuna hiki, kumbe kunaweza ukahubiri. Juzi nikaenda Nyamongo, nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja kutoka kule Kenya. Akasema nilipokuta watoto wangu wameolewa, hawako tena pamoja nami. Mkwe amechukua mwanangu ameenda naye. Alafu watoto wangu hata wale wa kiume niliozaa na wengine wako Nairobi, mimi niko huku Migori, na wengine wako huko Tanzania. Nikasema mimi kama mzazi nikasema, je, imeshafika kwamba sitakuwa sasa na muda wa kuongea na watoto niliozaa tena, ndio mwisho, sitaomba nao? Akasema nikagundua kwenye simu mnaweza mkafanya kikao kwenye simu, mkaonana kwenye simu, mkaongea, mkapanga mipango, kila mmoja wa Migori, wa Nairobi, wa Nigeria, mkaongea. Asema ule mtumishi wa Mungu akasema nikapanga siku ya ibada na watoto wangu. Katika juma tuna siku ya ibada mimi na watoto wangu na saa ya ibada. Yaani huyu naye ndio maana nawaambia ndugu zangu, anayedhani anamjua Mungu hajajua. Mimi sijajua akili hiyo haikuwa haijaja. Akasema nikaona kwamba watoto wangu mbegu niliyopanda, niliyosumbukia kwamba wampate kumjua Mungu, ningependa kabla sijaondoka nisijiuzuru kwamba sina jambo la watoto wangu. Pamoja na huyo mume wake ni mwanangu, pamoja na huyo mke wake ni mwanangu. Kwa hiyo unafanyaje baba? Askofu yule ananiambia ninachokifanya, nimepanga siku ya ibada usiku ambapo tumesharudi, wote wanajua huko waliko kwamba saa ya ibada ya pamoja ya baba yetu na mama yetu pamoja na sisi ni saa ngapi. Tunaweka, tunajiunganisha, alafu na wasalimu tena wanangu, na wakumbuka Esther, na kukumbuka mume wako wa jambo. Anasema jambo baba, labda mume wangu naye akusalimu. Mume wake anasema baba yetu shikamoo mzee, za siku nyingi, nafurahia kukuona tena leo wiki hii. Na anansalimu yule wa Dar es Salaam, naye anansalimu yule wa Nigeria, naye anansalimu. Alafu na watoto wadogo zao mliobaki nao nyumbani wanasema shikamoo dada. Wanaonana na dada yao, wanazungumza. Alafu ibada inaanza, tunaimba wimbo gani, tunaimba pamoja, tunafundishana neno na wahimiza maisha yale ambayo nilitamani waishi katika Mungu. Nikasema hiki nacho ni kizuri. Kwa hiyo kumbe vitu vya kujua ni vingi kuhusu mambo ya Mungu. Lakini jambo ambalo limeingia moyoni mwangu sasa, tabia ambazo zinaonyesha kuwa mtu huyu aliyeokoka amemjua Mungu ngaa kwa sehemu. Huyu mtu aliyeokoka ameenda hatua ngapi katika kumjua Mungu? Ameenda kiasi gani? Anaelekea huko kwenye ukamilifu wa Kristo ambao haukuwekewa tarehe, haukuwekewa mwaka, lakini kuna ukamilifu wa Kristo. Wakati Paulo anapofikia uzee, amefanya kazi ya Mungu kwa bidii, anasema mimi mwenyewe namiminwa, lakini nachuchumilia ile mede ya thawabu. Si kwamba nimekwisha kufika kwenye kile kiwango ambacho Sauli lililokuwa Paulo likafanya kazi, lina nguvu, linahubiri mpaka sasa amekuwa mtu ambaye amesema amebakiza anamiminwa, alafu anasema bado hajapata kufika. Kwa hiyo jambo la kufika, hatujui kufika tunafikaje, lakini tutafika. Lakini moyo wa kufika na kushika viwepo. Huyu Paulo anasema nipate kushika lile ambalo kwalo nimeshikwa na Kristo. Anataka, anavutwa aende juu. Moyo wake wa kiimani wa kiroho unavutwa kwenda juu. Hakuna siku amefika akasema hapa inatosha.
Kila saa anavutwa kwenda juu, alafu kila anaposogea juu anaona ziada. Eliya akamwambia yule mtumishi wake, nenda panda. Akarudi akasema sijaona hata chochote. Akamwambia panda tena. Hapa ninapokaa Dar es Salaam, ninakaa chuo kikuu nyuma hapa kama nilivyosema. Siku nikiwa pale Ubungo na pale Magomeni, sioni kule Posta, sioni bahari, sioni. Lakini hapa ninapokaa wanasema chuo kikuu ni mlimani, ni juu kidogo. Nikiwa hapo nje au pale nyumbani nikiangalia kule bondeni naiona bahari ya Hindi kabisa. Ukipanda panda unaona mbali kidogo. Kiroho kikipanda panda kinaona mbali kidogo. Hata alipolia Yohana Mtakatifu, yule Yohana wa kitabu cha Ufunuo, anasema nikalia. Alipolia maana hakuona awezaye alipolia kwa sababu hakuona awezaye. Huku kutoka chini duniani hakuna, kutoka juu mbinguni hakuna. Akalia sana, asema nikasikia sauti kuu inasema nyamaza. Yeye alijua kwamba hapa ndio mwisho, anaambiwa nyamaza. Yupo. Na siku nyingine akaambiwa panda huku juu. Sasa unajiuliza, huyu Yohana huyu alikuwa juu kiroho chake wakati anasema ile siku ya Bwana hiyo alipokuwa wanaongea na Bwana, alikuwa nadhani juu. Kiroho kilikuwa juu, hata kama mwili alikuwa huko Patmo. Kiroho alikuwa juu, na mambo alikuwa naona alikuwa sio mambo ya pale kwenye bustani pale Patmo chini. Lakini alikuwa anaambiwa panda juu. Alafu Biblia inasema aliyekwisha kupanda juu akafika mpaka darini, asishuke. Ndio maana tunazungumzia habari ya mtu ameshuka kiroho. Anashuka kutoka wapi? Kuna kiwango tu unakwenda, unakwenda, unafikia. Unakwenda, unakwenda, unafikia. Kuna mambo ukiongea kama umeokoka, ukifanya kama umeokoka, tafsiri inayopatikana haraka kimafundisho. Mimi nazungumza kimafundisho kwa sababu hatukui kiroho kwa kukua mifupa, kwa kupima futi kwamba sasa hivi imefikia futi ngapi za urefu, wala si kwa kupima kwenye mizani kwamba sasa hivi imenenepa kiasi gani na uzito umekuwa ngapi. Ni vitu vya kiroho, ni viwango vya kiroho ambavyo kila mmoja angetamani. Tamanini sana mambo ya kiroho, mambo ya rohoni, tamanini. Imeandikwa kabisa, si kwamba nimekwisha kufika. Ukiona mwenzako ambaye anatumika, unaona kama huyu amekwenda mbali kidogo. Sasa wengine wanakwazika. Unajua jambo lingine unaanza kusema shetani. Huyu ni shetani. Ha! Unaona mtu Mungu alivyomtumia mtu mpaka unasema huyu ni shetani kabisa. Ha? Shetani tena? Yaani wewe kwa akili yako Mungu na shetani nani ambaye anaweza kufanya muujiza mkubwa? Haujui shetani aliumbwa na ni malaika aliumbwa na Mungu. Wewe ndio unamuona maana unasema huyu ni shetani, labda shetani tu. Kabla hujasema shetani, uwe umehakikisha sio Mungu. Kwa sababu wewe unashangazwa na upungufu wako na ufupi wako. Lakini panda juu kidogo. Panda juu kidogo. Unapozidi kupanda unaweza kusema sio shetani. Yaani mtu anaweza kusema neno la Mungu likaenda likaponya. Anasema Yesu, yule mtu anamwambia Yesu, wewe hustahili kuingia nyumbani kwangu. Hustahili. Hustahili kuingia nyumbani mwangu. Wakina Petro wote walikuwa wanamchukua Yesu kwa miguu, anaenda mpaka nyumbani kwake Petro kwa sababu ana mgonjwa. Mama mkwe yuko pale. Lakini mtu mmoja huyu anamwambia Yesu, wewe ustahili usiingie katika kwenye hema yangu, nyumba yangu usiingie kabisa. Usemee hapo hapo ulipo, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Semea hapo hapo. Yaani kuna andiko tumelisoma lakini hatujui linatumikaje na lini. Linasema Bwana ulituma neno na kuponya. Lakini anatuma posta, anatumaje? Wapenzi, Huyu Mungu tunayemcha huyu angependa tupande viwango vya kumjua. Na ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu na ndio utapata kufanikiwa. Umjue. Kwa hiyo ninapokuja kwenye somo hili navutwa. Ndio maana unaniona nakuja na kuletea ufafanuzi. Natamani kama kuna siku na wewe unawaza kwamba hivi hapo ulipofika kiroho, labda umefika wapi? La kwanza, la pili, la tatu. Unaweza kusema sasa hivi ndio namaliza darasa la pili. Au sababu kuna watu wana degree za chuo kikuu. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa amesoma, mwalimu wa dini. Jamani, mwalimu wa dini Nikodemo. Alafu akauliza swali mpaka Bwana Yesu akamwambia, hata wewe, yani hata wewe mwalimu wa Torati unaweza kuuliza swali kama hili hata wewe? Yaani mwingine anasema hivi, hata wewe mchungaji. Tunalo somo ni zito, ni kubwa. Anayesema ananijua, huyo hanijui kabisa. Lakini kila mmoja lazima aonyeshe bidii ya kutaka kujua, kutaka kujua, kutaka kujua. Watu wanauliza, kwani Bwana Yesu mambo hayo yatakuwa lini? Na nini zitakazokuwa dalili zake? Watu watamani kujua. Mjue sana Mungu. Unadhani ile neno nitaliacha? Lile la Ayubu nikiliacha napoteza mtu mmoja. Mjue sana Mungu na ndipo mjue sana Bwana Mungu wako na ndipo. Kuna mambo hayatokei mpaka kiwango cha kujua. Au mnaweza kugombana hata kiroho, mnaweza kugombana hata kidini, mnaweza kugombana kwa viwango tu. Ile Ayubu 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue. Sasa somo langu linasemaje? Tabia ambazo zinaonyesha kuwa mtu huyu hata kama ameokoka amemjua Mungu ngaa kidogo. Neno ngaa kidogo linasema hili andiko hili liko la mwenzake anasema anayedhani ananijua ndiye ambaye hanijui kabisa. Kwa hiyo anaposema mjue sana Bwana, neno sana ni sana tu, sio kumjua mpaka mwisho, kwamba umemjua mpaka kila kitu chake. Kwa sababu ukitaka kumjua mpaka kila kitu chake unatakiwa ujue kwamba Mungu alizaliwa na nani, na kama hakuzaliwa aliumbwa na nani. Sasa maswali hayo si hujui mwanangu, ndugu yangu. Kwa hiyo utajua, lakini wakati mwingine unajua kwa sehemu, na nikubali kwamba kila mmoja anajua kwa sehemu, ila hawa wanajua kwa sehemu waweze kushirikiana kile wanachojua, kile nilicho nacho. Sio kwamba nimekuwa navyo vyote, lakini kile nilicho nacho nimekileta kiwe shirika tule. Hiki ninachofahamu mimi kama mtumishi wa Mungu nimekuja nacho tule, tushirikiane. Unakionaje hiki? Haya mautangulizi haya. Si unaona una hamu nayo? Unasikia hamu nayo? Watu wanazoza makanisani. Kuna kitu hawajui kuhusu Mungu. Mimi nilikuwa na mshirika wangu aliokoka akiwa na suruali na blouse, lakini suruali zilikuwa 42, ila hana gauni. Sasa Jumapili ikifika anakuja na suruali nyingine.
Alafu washirika wangu wanataka yule mshirika, kwa nini anavaa suruali kanisani? Sikilizeni, kuna kiwango cha kuvaa nepi. Hiyo msisahau. Mkitaka kujua mambo ya rohoni, mjue na ya mwilini kwanza. Si mnapata raha na mimi napata raha. Nyie mimi nikizungumza na nyie mnanipa raha, nyie watazamaji wangu mnanipa raha kwa sababu mnanifanya nitamani kuongea neno la Mungu lile ambalo limeshaingia ndani ya moyo wangu. Kwa sababu imeandikwa katika Waebrania ile mlango wa 5 mstari wa 1, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu akaitwa kwa mfano mchungaji, amewekwa kwa ajili ya wanadamu kwa mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mtu huyu namba 2 anasema mstari ule, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Yaani huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa ametwaliwa katika wanadamu kwa ajili ya wanadamu, kwa mambo yanamhusu Mungu, ataonekana kama ndiye anayejua sana, lakini vitu ambavyo anatakiwa awe navyo viwili, awe na uwezo, awe na upole unaoweza kwenda na mtu asiyejua, mtu kabisa haelewi kuhusu Biblia, mambo mengi hajajua, na lingine linalojua sana mambo ya Biblia lakini libovu, jitu linalopotea, wote wawe washirika wake. Alafu na yeye mwenyewe asijisahau kwamba hata yeye ana udhaifu. Kwenye jicho la Mungu akitizama hivi anaongea kama mtu dhaifu, kwa sababu anaweza kuinua kidole akamsonda mwingine kwamba wewe una matatizo, wakati wanaomtazama nao wanamuona na matatizo. Unajua, mtu mmoja akaniambia hivi, ati nyani wakitembezana hivi wametangulizana, wanakwenda nyani, wakati wanakwenda hivi wanakwenda hivi, lile nyani liloko nyuma ya mwenzake eti linacheka linacheka linacheka, nasema ah, huyu sijui yukoje yukoje huyu. Alafu kumbe kuna nyani walioko nyuma ya yeye wanamcheka aliye mbele yao ambaye ni huyu sasa. Yaani utauliza sasa mwenye afadhali ni yupi? Anasema mpaka na wewe mwenyewe unayehubiri ujione ni dhaifu mbele za Mungu, wewe umepungua, na huku wewe una afadhali ya kuwasaidia ndugu zako. Je, hapo hatujagusana vizuri? Nimekugusa vizuri kwamba kuna viwango vya mtu vya kukua kimwili na viwango vya mtu vya kukua kiroho katika kumjua Mungu. Sasa ndio maana nasema kama mtu kweli ameokoka, tabia zake za kuishi zinaweza kutuonyesha ngaa kidogo tu kwamba anajua Mungu. Na kitu kimoja hapo ambacho mimi ningetamani aweze kwa mafundisho ya leo. Mambo ni mengi tunayotamani katika Mungu. Karama tunazowaza kuzipata ni nyingi. Sasa wananiuliza, sasa mbona sisi wengine hatuna karama? Nikamwambia wewe huduma yako ni ipi? Akasema mimi huduma yangu ni ya usafi hapa ndani ya jengo la kanisa watu wanapoabudu na choo, na kusafisha choo. Namuuliza, na karama inayokufaa ni ipi katika karama 9? Anasema karama 9 unazijua? Anasema anazijua. Unapouliza mbona karama hazionekani, wewe huduma yako katika mwili wa Kristo ni ipi? Umesema ni kufagia na kupiga deki jengo la ibada na choo. Sasa katika karama 9 ni ipi ambayo unangoja Mungu akupe? Tunakuta kwamba mtu anaweza kupiga mdomo tu makelele mengi, lakini anaonyesha kuna kitu hajui. Kitu kimojawapo ambacho nataka leo tukizungumze, kimojawapo, kama mtu amemjua Mungu ngaa kwa kidogo, tunamtegemea mtu huyu awezi kumwamini Bwana na manabii wake. Aweze kumwamini Bwana na manabii wake. Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 20. Andiko linasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ambaye amemfahamu Mungu ngaa kwa kidogo, ni pamoja na kujua kwake, ninategemea anajua kwamba Yesu Kristo alipati wakina Petro na Yohana na Yakobo, alitembea na watu kwa miguu. Walikuwa wanatoka mpaka wanaenda Bethania kwa miguu. Walikuwa wanatoka waenda kwenye msiba wa Lazaro kwa miguu. Walitembea na Yesu kwa miguu, waliongea na Yesu uso kwa uso. Lakini Yesu huyu huyu alipokuwa anatembea nao alikuwa anawaambia hivi, saa inakuja ndugu zangu, wanangu mitume, nayo sasa ipo, ambao watakao niabudu huku tunakoelekea mbele huku, wataniabudu katika roho. Maana yake katika mwili tena hata kuwepo, maana atakuwa amepaa, kama vile ambavyo nilikwisha kuambia siku ya tatu nitafufuka, na kwamba nitaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kwamba nitakuwepo nanyi wakati mtu atakaponiamini mimi. Mtu yoyote atakapokubali kuniamini mimi kwamba mimi ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akimaliza kuniamini mimi na Baba, Mungu Baba, tutafanya makao ndani yake. Nitakuja naye Baba, nitafanya makao naye Baba. Sikilizeni wapendwa ndugu zangu, tunapokwenda kujua kwa sehemu ni muhimu sana. Mnakumbuka Danieli ambaye ni Mungu alimpenda sana Danieli. Na mnafahamu siku moja alituma mjumbe kuja kumwambia Danieli habari za maombi yake na kilio chake. Alimwambia, Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, nimetumwa ili nikuletee habari kwamba tangu siku ile ulipokuwa umeamua kuomba siku ya kwanza, Mungu alitoa amri huko juu mbinguni. Mungu alikuwa anakaa juu mbinguni, alafu alikuwa anatumwa akina Gabrieli kupeleka ujumbe kwa watu wapendwao sana na Mungu. Alafu wanaleta habari na bado wanakwamishwa na maroho ya kuwa wa anga wa Wajemi, walikuwa wanakwamishwa huko. Lakini wakati wa agano hili jipya tunasoma, tunajua zaidi, tunaongezewa ufahamu kwamba mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja, alafu tutakuja, tutafanya makao ndani yake. Na kisha anasema nitamuomba Baba amlete msaidizi, naye ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hautampewa. Kwa hiyo Mungu wa Utatu Mtakatifu anakuwa ndani ya mtu. Sasa leo nasema mimi sio Mungu niliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Linaonekana sasa, linahuika kwamba sasa Mungu amekuwa karibu zaidi kuliko zamani wakati wa Daniel. Anayemwamini huyu Bwana huyu Mungu wetu, anayemwamini huyu Bwana huyu Yesu Kristo, ajue saa hizi Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini siku anaondoka akatoa wengine kuwa wakamate zile huduma kuu ambazo alizifanya mwenyewe, ili ulimwengu usibaki kama yatima. Alikuwa Yesu akiwapo, alikuwa mchungaji, alichunga. Akasema wale wote ulionipa na aliwalinda kwa lile jina, isipokuwa mmoja ameshindikana. Anatoa hesabu ya washirika wa kwanza wale 12, baadaye mnafahamu walikuja wakawa 70. Yaani alikuwa mchungaji. Lakini Yesu alikuwa nabii akisema hivi, siku za mwisho itakuwa na hivi. Wanamuuliza mambo hayo yatakuwa lini? Anasema mambo ya siri za Mungu ya siku za mbele zijazo kama nabii. Alafu Yesu alikuwa mwinjilisti.
Siku moja akaomba chombo kile, sijui kilikuwa cha Petro kile, sijui akapanda juu yake akaingia ndani ya maji kidogo, alafu watu wote wakasimama ng'ambo hii ya mchanga, alafu akaanza kuhubiri neno la Mungu. Yesu alikuwa mwalimu, mnakumbuka alikuwa pale Kapernaum ambapo alizungumza akasema, mtu asipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu hata kuwa na urithi katika ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa mtume, kwa sababu Mungu alichouliza ni mtume nani aende naye, ni nani atakaye kwenda kuokoa ulimwengu. Anasema nitume mimi. Alikuwa na huduma hizi kuu tano, na sasa anakwenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alipokuwa anakwenda asema sitaki kuacha ulimwengu kuwa yatima. Akatoa wengine kuwa manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji, mitume, kuukamilisha ule mwili wa Kristo usipungue kwa kutokuwepo kwake katika mwili. Sasa mtu akisema namjua sana Yesu Kristo, mimi namjua Yesu, namjua Yesu, asisahau kwamba kipimo cha kupimwa kwamba anajua kwamba anamjua Yesu kiasi gani ni je, anamjua Bwana, alafu je, anaweza kuwaheshimu manabii wale waliosimama zamu sasa hivi, wale ambao ni wachungaji sasa hivi, wale ambao ni wainjilisti sasa hivi, anawatambua? Anasema namtaka mimi, namtaka Yesu tu. Unamtaka Yesu eh? Sasa Yesu unamtakaje? Unataka atoke mkono wa kuume wa Mungu Baba, alafu aje mtembee naye hapa chini? Unataka Yesu yule aliyetembea kwa miguu? Kwa sasa ameingia katika roho, ulimwengu wa kiroho, anafanya kazi ndani ya hawa. Akasema ninyi ndiye nitakayewatuma kila mji na kila kijiji ambacho mimi mwenyewe nilikusudia kwenda. Sasa hawa wana kijiji ambao wamempata mtumishi huyu amekuja kuhubiri, kufungua kanisa. Je, hawa watu ambao wamesema wameokoka wanaweza kumtambua huyu? Watu wanamtaka Yesu lakini wanakataa watumishi. Hata wengine watumishi wameshapigwa. Washirika wa miaka mingi wale kwani wanaoleta fujo kwenye makanisa ni watu gani? Ni washirika wa miaka. Wachungaji wanaoteswa na washirika, wanateswa na washirika wa miaka mingi, wale ambao wanadhani wameshamjua Mungu, na Biblia inasema wale ndio hamjui kabisa, maana wamempiga mchungaji kwenzi. Nikutana na mchungaji mmoja wamemuuma kidole, washirika wamemrukia, wameuma kidole cha mchungaji, ndugu zangu, mpaka kimening'inia hivi. Mchungaji amejifunga funga na matambara, anamwambia sasa, si ungekuwa ameenda hospitali? Anasema mambo ya kuambiwa PF3, mwisho nianze kutoa siri za washirika ni walivyoniuma watakamatwa. Mungu ataniponya tu kidole changu hiki. Limepinda lidole namna hili, ameumwa na washirika. Wale washirika wasema wamejazwa Roho Mtakatifu. Wale washirika wananena kwa Roho. Wapenzi, wapenzi wangu katika Bwana. Kwa hiyo haya meno yaliyouma kidole cha mchungaji yaliongozwa kwa Roho wa Mungu. Mbona mnakataa manabii waliotumwa na Yesu wakati mnamjua Yesu? Wakati mnasema tunamshukuru Mungu ameniokoa, Mungu ameniokoa. Mbona mnatafunana? Yaani unakuta shida zilizoko kwenye makanisa, alafu unajiuliza na Mungu yumo humo ndani. Hao watu wameokoka lini? Nasema huyu baba ni baba wa siku nyingi sana. Ha? Huyu baba ambaye alikuwa anapambana na mchungaji pale siku nyingi sana hapa kanisani. Ha? Ndiye mwalimu wetu wa Sunday school huu mwaka wa 20. Huyo. Niliona mmoja alimwambia mchungaji hivi, mchungaji, umkanye mkeo. Umkanye mke wako huyu.
Mtamtia vibao mbele zako mimi. Kwenye kikao mchungaji amekaa baraza la wazee na ameitwa kijana sijui amechumbia kienyeji huko, alafu bwana zozana na mchumba wake. Sasa huyu kijana anasema mchumba wangu kabla hajaja kwenda kwa mchungaji alikuwa tunaelewana vizuri, lakini juzi alikuwa anaongea na mama mchungaji, sijui ameongea nini, alafu amerudi anaanza kunieleza kwamba eti moyo wake hauna amani sijui nini. Lazima mama mchungaji huyu ndio amemuingizia maroho ya kunipinga. Na sasa mchungaji, sikia, wewe unasikia mchungaji, huyu mkeo naweza kumtia kibao hata sasa hivi mbele yako. Ai jamani, uliokoka mwaka gani kijana wetu? Anasema mimi tangu nimeokoka na siku nyingi hapa kanisani, msinione hivi, mimi ni mpole tu. Ah, we mpole, mimi mpole tu, lakini ndio maana hamnijui. Lakini leo umeonekana sio mpole. Mimi mpole, na kama sio mpole ningeshakuwa nimemwasha mama kibao. Ha. Sasa tunataka mtu aonyeshe basi tabia inayoonyesha kwamba ngaa kaa kidogo ya sana, sionyeshe kidogo umemjua Mungu. Mbona mnatukatisha tamaa? Mbona mnatukatisha tamaa kwamba hakuna kabisa ambaye anamjua Mungu? Mbona mnataka kukatisha watu tamaa? Maana sasa kama wa kwanza umeona huyu, wa pili ameuma kidole mtu. Kazi yangu mimi ni kushangaa tu. Hapo ninaposema huyu ameokoka sawa sawa, anamuuma mchungaji kidole. Huyu naye namuona ni kijana wa siku nyingi kanisani, anamwasha mama mchungaji kibao. Kama mambo haya ya kusema mimi nampenda sana Yesu yapo kanisani, Bwana asifiwe sana, nampenda Yesu, yakaendelea kuwepo, lakini tabia hazizai matunda yanayoonyesha toba. Yohana Mbatizaji alishindwa. Yohana Mbatizaji asema hivi, ninyi ni uzao wa nyoka. Nani aliwafundisha ninyi kuku? Nani aliwaambia habari hizi mpaka mnakimbia? Nani aliwafundisha? Wakasema, wewe Yesu umehubiri, wewe ndio uliyehubiri. Ndio nilihubiri. Basi kama kweli mmefahamu Mungu na mmejua makosa yenu na mmeamua kutubu, zaeni basi matunda yapasayo toba. Ona kero zinaonyesha watu hawajaokoka. Kero. Ni kijana limoja likachumbia mtoto wa sekondari. Wazee wakakaa pale wakamwambia, we kijana, Mungu ameamua huyu mtoto asome afanikiwe aje kulea wazazi na kutumikia Mungu. Usiwewe wa zamani hapa kanisani, mbona unamchumbia chumbia? Umwache amalize masomo. Pale mbele ya kikao cha wazee akasema sawa. Walipotoka akamwambia, wewe utaweza mambo ya wazee hawa? Hawa wazee hawa. Mambo ya wazee utayaweza wewe? Mimi mwenyewe nataka msomi, hata mimi napenda mwanamke msomi. Mimi nakuhakikishia nitakuwa sikusumbui katika masomo. Sana sana nitakuwa tunaongea mambo ambayo ni amani ili uweze kufanya mitihani yako kwa amani. Sikutii huzuni huzuni na nini. Wewe hao ya wazee tumeshasikia. Sisi tuendelee chini kwa chini. Sisi ni watu wazima saizi. Miaka hiyo palikuwa hakuna hizi simu, mjue hizi simu zenu hizi za kubonya hizi. Hizi mnaziita masmart. Hazikuwepo. Kwa hiyo kabinti kale kumbe kamekubaliana tena, wameendelea kichini chini yao. Kale kanazidi kumjua Mungu, kale kadada kanazidi kumjua Mungu, kanazidi, kanamaliza form 4, kameanza kujua uchumba wenyewe tuliofanya mimi na huyu, uchumba tu ni feki. Akaja akamwambia mpenzi wake mvulana huyo, akamwambia, unajua mimi tangu nimejifunza hapa kanisani neno la Mungu, nimegundua kwamba hata uchumba tuliochumbiana na staili tunazokwenda za chini kwa chini sio sawa katika Mungu. Mimi naomba hivi, tutafute mume, mchumba atakayekuwa mume katika njia ya Bwana. Wewe utafute mke kwa njia ya Bwana, na mimi nitafute mume kwa njia ya Bwana. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimejitambua, mimi nasema kuanzia leo uchumba ule wa kichini chini tuliofanya mimi sitaki. Sasa hivi nimemwomba Mungu anisamee, na Mungu amekubali kunisamee.
Sasa hivi mimi kuendelea na uchumba huu hapana, nataka nimuombe Mungu atanipa mume sasa kwa muundo wa mafundisho ya neno la Mungu. Yule kijana alimwambia hivi, uchumba wangu mimi na wewe sio wa hiari unavyofikiria wewe. Kwa sasa, kwa level hii tuliofikia, viwango vya upendo na mapenzi ya moyo wangu kwako, hapa tulipofika hakuna kinyuma, hakuna kugeuka nyuma. Na kueleza mimi, kama unajipenda na unataka kuishi, futa maneno hayo. Binti akaenda kwa mchungaji kwamba nakabwa niendelee na uchumba. Wazee tukaitwa. Tulipokaa pale, kijana wa siku nyingi ambaye ameokoka anasema hivi, mchungaji na wazee, huyu kama anapenda kuishi huyu binti, ahakikishe kwamba uchumba wangu na yeye haufi. Akiua uchumba huyu hawezi kuishi. Mchungaji anasema hawezi kuishi. Anasema ndio. Kwa nini asiishi? Haishi. Kama mnataka kujua na anikatae sasa. Anatania tu huyu, hanijui. Uchumba wangu na yeye huo hauwezi. Hapa tulipofika hakuna nyuma. Akinighairi huyo, hanitaki tena huyo, hautakuwepo duniani. Sasa mchungaji anamwambia, hiyo sikiliza mwanangu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Anasema, mtumishi wako wa Mungu uwe nielewe. Kama kweli wewe ni wa Mungu nielewe. Huyu akinikataa hatakuwa duniani. Sasa wapenzi, huyu mchungaji huyu si aliwekwa na Yesu? Si unasema unamwamini Bwana pamoja na manabii? Haya, sasa mchungaji akiongea, unadhani kwa nini sasa hivi watu wanaharibika kanisani? Wachungaji wameamua kunyama manabii ambao ndio wachungaji tuliotumwa na Bwana. Sasa hivi hata kitu mtu anafanya sio cha kimungu, mchungaji anamezea. Kikosi ambacho kiko mbele yake kinachopinga hayo mafundisho yake ni kikubwa. Kinasema hivi, Yesu alituweka huru. Nyinyi mnataka kututia kongwa. Yesu alituweka huru. Nyinyi mnataka kututia kongwa. Nataka kuleta masheria sheria. Yesu huwa haangalii mambo ya roho tu. Asema Yesu ni mambo ya rohoni. Haangalii mwili. Yeye alisema anaangalia roho. Anambia, wewe mwanangu, Biblia yako ulisoma mwaka gani? Biblia inasema mimi nachunguza mioyo na viuno. Kwa hiyo viuno viko kwenye roho. Jamani, hagusi mwili. Sasa wachungaji sasa hivi watu wanaimba tu. Dhambi inaendelea, mchungaji akigusa anataka kulambwa. Watu wanaongea kwenye mitandao yao, wanachati. Sasa hivi mchungaji anatawalaje? Si mpaka Mungu atusaidie sana kuliko wewe. Ile ya zamani tulikuwa nasema hakuna msichana kuongea na mvulana njiani, sijui kufanyaje. Sasa hivi utasemea wapi mtumishi wa Mungu? Utasemea wapi? Watu wanachati. Watu wanatuma picha zao hata wakiwa usiku wamelala. Sasa ukisema mambo hayapo, mimi si mchungaji wa kwangu hapa, nikaambiwa anafanya yuko na wazazi wake kwamba huyu anaongea usiku muno. Tumemuuliza anaongea nini usiku, halali huyu binti yetu. Tumechunguza mimi na baba, tumegundua ana kijana mmoja ambaye wanaongea naye, amehamia Kigoma. Tumevizia simu yake, tumekuta mapicha ya ajabu ya wao, yeye huyu mshirika wangu si anaimba kwaya huyu. Akamwambia mchungaji, unajua kidogo, ngoja tupatie ya kule nyumbani. Nikamwita binti, eti wewe Eti huwa unajipiga picha ukiwa huna nguo alafu unazituma Kigoma? Ndiyo mchungaji. Mi Jumapili niko haleluya, Bwana yuko mahali hapa, nguvu ya Mungu inatembea. Nguvu ya Mungu inatembea. Haya mchungaji, hiyo ni sawa, nakubali. Lakini je, una habari picha za washirika ziko Kigoma za utupu? Na wao wanampenda sana Yesu. Hata akija kanisani kwako, salamu ya kwanza, Bwana asifiwe, mimi naitwa Janet, nampenda sana Yesu. Hey, ya. Mchungaji aongea sasa, uzungumze kwamba katika mahusiano kwenye simu zenu hamnani hamru mtu aliyeokoka, hata wanampinga wote, wanapinga. Sasa hii neno linasema hivi, kama wanamjua Bwana wajue manabii. Kama wanamwamini Bwana wamwamini kwamba Bwana katika sasa ameketi mkono wa kuume, lakini hapa duniani amewaacha watu ambao amewatuma kila mji, kila kijiji, kila kanisa, kila mahali, kwamba wamwakilishe Kristo. Kama watu wanatukataa, kama watu wanasema hakuna wachungaji, hakuna mitume, hakuna walimu, basi hata Bwana wamemkataa. Ndio maana tunasema kama mtu anasema anamjua Bwana, basi aonyeshe kwamba anamjua ngaa kidogo tu kwa maisha ya tabia. Kwa maisha ya tabia. Sasa siku za leo hizi wachungaji wanaonya dhambi, watu wanaendelea. Wanaonya dhambi kama watumishi, kama Yesu. Maana huyu kuhani ametwaliwa katika wanadamu kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanamhusu Mungu. Aondoe wale wasio, wale aende nao kwa upole wale wasiojua, kwa mafundisho kutoka imani hadi imani, kwa viwango vya mafundisho. Sasa imetokea kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko, na pili hawamjui hata Mungu. Sasa mimi ninachotaka katika somo hili si kama tumjue ngaa kidogo, tabia ya kila siku si ionyeshe matunda ya tabia yanayosema kweli huyu ni ndugu yetu aliyeokoka. Sasa watu wa dunia wanajifunza nini kwetu? Wanaona tofauti gani kama mabinti zetu? Mmoja akanipigia mimi saa 8 za usiku. Ili ujue viwango, ndugu zangu, yani tumetafundisha. Mimi nakubali kwamba hakuna aliyekwisha kufika, nakubali. Lakini tukubali pia kwamba tunapanda hatua kwa hatua. Lakini huku tukipanda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ngaa tuonyeshe ngaa kidogo kwamba kwa sehemu tumejua. Sasa saa 8 napigiwa na mshirika. Bwana asifiwe mchungaji. Haya za huko? Kama salama. Saa 8. Akasema nimeweka kifurushi tunaweza kuchati. Asema nimekukumbuka mchungaji wangu. Amehama tu kanisa hapa. Yuko hapa Morogoro. Tuamke saa 8, ameweka kifurushi. Niache mama mchungaji amelala na katoto ketu kamezaliwa. Baba ameketi anachati na mtu aliyeweka kifurushi, mchungaji na mshirika wake. Tunaongea nini mwanangu? Mimi nidhani anaumwa, nimuombee. Sasa saa 8 za usiku ni saa 8 za kuchati, ni tunachati nini? Yaani kizazi kimeingiliwa na uharibifu ambao huenda umegusa na akili. Huenda umegusa na akili. Sasa nikamwambia asante sana, naona umenikumbuka mwanangu. Unaonaje ukapiga mchana? Sasa kuchati ni kufanyaje? Mchungaji akichati na mshirika wanachatije? Mnifundishe na nyinyi, kila mtu ana upungufu wake.
Lile andiko la Waebrania linasema hivi, huku yeye mwenyewe akijua kwamba hata yeye mwenyewe sio mkamilifu. Na mimi najua hivyo kwamba sio mkamilifu. Kwa mfano mimi sijui maana ya kuchati. Kuchati na mshirika saa 8 usiku mimi sijajua. Lakini inawezekana wenzangu wameshajua. Ni kufundishana, ni kuelimishana, ni kusogea mbele. Kila mmoja awe tayari kujifunza kitu kama kinafaa. Leo mmenigusa ndugu zangu. Mungu alikuwa na haja nanyi sana leo. Alikuwa anataka kufundisha kitu kipya. Umeniona hii point nimekaza hiyo moja tu. Unajua sijagusa point zingine. Mimi nimegusa point moja tu tangu nimeanza. Hili somo litaendelea hili. Ili unaloliona hili. Mtu mwenye kumwamini Bwana atuonyeshe kwa tabia kwamba pia anaamini manabii wake. Alafu anasema ndipo itakuwaje? Ndivyo mtakavyofanikiwa. Kama manabii, kama wachungaji, kama mitume, kama wainjilisti, kama walimu, kama wamejulikana ndani ya kanisa, ndani ya mshirika, huyu ni mtumishi wa Mungu. Hata namna ya kuchati itabadilika. Hata namna ya kujibu itabadilika. Hata yamkini na mama mchungaji naye atapewa heshima. Washirika wanampenda mchungaji wao, hawataki kusikia habari ya mama mchungaji. Watu wakina Harun na Miriam walijifanya wanampenda sana Musa na kumheshimu sana Musa, lakini wakimwona mke wake wanajiuliza, wanamuuliza na swali, eti huyu Mungu alisema na wewe kweli? Yaani watu wanataka mke wangu mimi, wao wamchague, awapendeze wao kwanza, alafu mimi ndiye niwe wa mwisho. Jamani, mnamjua, mnampenda Bwana ndio, mnawaamini na manabii. Hili ndio somo letu la leo ambalo tumeligusa, na mimi nasema litaendelea kabisa kabisa. Mnaonaje hata nyinyi? Tuendelee kidogo, tutaendelea na vipengele vingine. Leo tumegusa kimoja tu, tabia ambazo zinaonyesha kuwa mtu huyu ambaye ameokoka amemjua Mungu ngaa kwa sehemu tu. Mungu akubariki kwa hicho ulichokipata, na mimi nimepata kitu hapo. Wakati nazungumza na mimi napata kitu, alafu nagundua vitu ambavyo sivijui. Mungu anisaidie. Baba Mungu, katika neno hili ambalo umetufundisha, tusaidie. Yamkini kule kule lilipokwenda neno, na yamkini kuna mtu amepata kitu hicho, kitu hicho, yamkini kuna mshirika amepata kitu, lakini yamkini kuna mtumishi amepata kitu. Mungu tusaidie. Anayedhani anakujua akujui kabisa. Hata mimi nisije nikadhani haya ndio elimu ya mwisho ya kineno la Mungu. Hapana, najifunza. Najifunza, hata leo umeniona nikijifunza. Naomba utuendelea kutufundisha ili tupate faida katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
EAGT. Sibuka TV.